Na msodakta wa sodakta, chanzo kutoka ndani ya Paris Saint-Germain kilieleza kushindwa kukamilisha mkataba wa Hakim Ziyech kama sarakasi ya daraja la kwanza. PSG wamekasirika. Chelsea nao walituma dokumenti mara tatu kimakosa mpaka kupelekea dili hilo kushindwa kukamilika. Ni wazi zaidi Chelsea walikuwa bizi sana na dili la Enzo Fernandez badala ya Hakim Ziyech na hawakuwa na nia ya kumwacha Hakim Ziyech. Huweza ikawa PSG wanaweza wakawauliza Real Madrid walichofanyiwa na Manchester United kwa David De Gea, lakini mpaka hivi sasa Hakim Ziyech yupo njiani kurejea England. Ziyech ameondoka hotelini jijini Paris na yupo njiani akirejea London. Atarejea Chelsea kukamilisha msimu huu. Lakini vile vile tupo hapa na kamati ya sheria itakutana Jumatano mchana leo hii ili kuchunguza usajili wa mkopo wa Ziyech kutoka Chelsea kwenda PSG. Ulikuwa nami dibani hapa Sayyid wa Mirambo. Until next time.